Wewe uliyeshindwa kuapa, na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndio ukweli. Sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia documents zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged.
BMG pamoja daima.
Wizara ya Michezo tumekupeleka huko ili tucheze kweli, na ole wako tuje tumelala na mabao au 10, mtaondoka wewe na naibu waziri Ulega wote siku hiyo. Haiwezekani tunakwenda kucheza kule tunashindwa tu. Kwa hiyo msipeleki kwamba mmepelekwa wizara rahisi, hapana. Tunataka tukashinde kweli. Na mambo ya kwenda na timu tu Simba na Yanga yametuchelewesha. Inawezekana ni wakati umefika tuwe na timu ya taifa ambayo haina mahusiano na Simba na Yanga. Inawezekana, inaweza ikatusaidia zaidi. Sisi tunataka kushinda na michezo iweze kuleta impact na itoe ajira. Swala la wasanii kukosa haki zao hili mkalisimamie. Wizara ya Mambo ya Ndani hivyo hivyo, najua utakutana na IGP, mkafanye kazi nzuri, mkaiendeleze hii kazi mnayoifanya ya kulinda usalama wa nchi. Mnafanya kazi vizuri, mkaiendeleze zaidi. Wizara ya Katiba kuna sheria nyingi na mambo mengi ya haki za raia wanaodhulumiwa huko. Masuala ya mirathi, unakuta wakina mama wanalia, mirathi zinacheleweshwa kutolewa maamuzi. Sasa kalisimamie hili na vyombo vinavyohusika. Wizara ya Ulinzi tumeona tukupeleke huko kwa sababu wewe mpole mpole, ili hawa watu wa jeshi wakafanye kazi zao vizuri. Sasa nitakushangaa na wewe uende na WhatsApp ukapige kwenye mzinga au kifaru, unasema sasa hivi ndio nakagua kifaru. Hiki kifaru ndicho kimeingia kipya tumeagiza. Wizara ya Maji nimeshaeleza, Wizara ya Maliasili nimeshaeleza, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni wizara mpya. Tunajua wewe professional ni daktari wa binadamu, lakini naibu wako ametoka Wizara ya Mambo ya Ndani, amefanya mambo ya forensic, ni engineer katika teknolojia ya TEHAMA. It's a good combination. Na tutaangalia hata katibu mkuu tutakayempeleka kule labda awe na knowledge hiyo. Wapo, tunao wengi tu. Nataka ile wizara ikafanye kazi, kwa sababu wizara hiyo ndio usalama wa nchi pia. Watu wanacheza tu wanavyotaka. Wizara ya Kilimo, Profesa Mkenda, wewe umechukua economics ukawa profesa. Sasa tunataka uchumi ukafanyike kwenye kilimo. Kilimo kimeajiri watu zaidi ya 70%. Na ndio maana tumekuachia na expert mwingine, ndugu Bashe, alijitahidi sana kufanya kazi katika kipindi chake. Na ndio maana hatukuweka manaibu waziri wawili, sijui mwingine wa umwagiliaji nini, akavishike vyote. Kwa hiyo mkafanye kazi. Wanataka Watanzania wauze mazao yao hata nje, matajiri watokee kwenye kilimo. Kwenye wizara ya ujenzi, Tumeona tukuchukue wewe katibu mkuu. Tunataka mambo ya move. Kama ulisimamia TRC inafanya kazi vizuri, ukasimamia kule kwa Hamza TCAA inafanya vizuri na lada tukanunua, ukasimamia vizuri TAA kwa Ndiamkama, viwanja vya ndege kikajengwa Terminal 3, simamia vizuri bandari, kwa sababu hivyo vyote vilikuwa ndio kwenye sekta yako. Ukasimamia vizuri meli zilizoko kwenye maziwa yetu, zaidi ya bilioni 152 tukaagiza meli na zinajengwa na kadhalika. Tumeona inawezekana ukatufaa ukiwa topu kabisa. Utasema hujui siasa, na inawezekana ukasema una kigugumizi. Hata Musa alikuwa na kigugumizi, watu aliwavusha. Sisi tunataka matokeo, tunataka spidi kubwa. Tuna miradi mingi, tunataka miradi hiyo ikakamilike. Profesa Mkumbo, kwenye Wizara ya Maji hukufanya vizuri sana, ulikuwa katibu mkuu. Sasa nimekupa hii uwekezaji kwa sababu unajua kuandika na kuzungumza. Sasa ukazungumze, wawekezaji waje wengi, badala ya kwenda kujibu kwenye WhatsApp tu. Nataka wawekezaji waje wengi, wa ndani na wa nje, na majibu yapatikane haraka. Na ndio maana nasema kama kuna mwekezaji na hela yake alionayo, angalau ndani ya siku 14 awe amepata kila kitu. Kwa hiyo utakuwa na coordinate na wizara zingine, wizara ya ardhi na kadhalika, wizara ya afya. Tunataka yale yaliyoendelezwa na aliyekutangulia yakaendelezwe zaidi. Ninafahamu ulipokuwa naibu mkuu ulikuwa unakwamishwa na katibu wako, unakwamishwa na waliokuwa juu. Ukienda ukatoa oda kule, wanakwambia hapana, huyo ni naibu tu. Sasa tumekupeleka ukawe waziri, ukatoe oda za kweli. Hatutaki Tanzania liwe eneo la majaribio katika masuala ya madawa. Kila chanjo tunameza tu, kila kitu tunakubali tu. Kasimamie maadili ya kweli na ukalinde maslahi makubwa ya Watanzania. Wizara ya Mifugo, kafanye yale yanayotakiwa kufanywa, ukaendelee kudhibiti uvuvi haramu kama alivyofanya Mheshimiwa Mpina. Kwenye hilo alifanya vizuri. Kwa hiyo kayaendelezeni hayo, lakini mkalinde maslahi pia ya wafugaji na wavuvi, wasiwe watu wa kulalamika. Muwatengenezee maeneo ya kufuga, mkaanzishe viwanda vingi vya nyama na maziwa. Haiwezekani Tanzania ikawa ni sehemu ya kulishwa maziwa kutoka nje, wakati ni wa pili katika Afrika kwa kuwa na mifugo mingi zaidi ya milioni 34.5 ng'ombe. Sasa kasimamie hiyo sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi ikachangie kwenye pato la taifa, na hilo ndio Watanzania wanalitaka. TIC, ulipokuwa pale mkurugenzi, sio kwamba ulifanya vizuri sana. Nataka niseme hapa ili tuelewane katu. Saa nyingine ulikuwa unakaa na ardhi unajihodhi, na ndio maana pamekuwa wakija wawekezaji wanachukua ardhi ya Tanzania halafu wanaitumia hiyo hiyo ardhi kukopea, halafu hakuna chochote wanachofanya. Sasa kayasimamie haya. Nimejaribu kuzungumza kwa mawaziri, kwa hiyo haya yanayowahusu mawaziri ndiyo yanayowahusu ninyi manaibu waziri. Mkifika pale mkakae, kila kitu mkijue.
Sijazungumza Wizara ya Fedha, Wizara ya Katiba, nilishazungumza siku ile, lakini mkawe chombo muhimu sana cha kupeleka mabadiliko kwa wananchi. Wananchi wanahitaji kuona mabadiliko makubwa katika uchumi wao, katika kila eneo lao. Mimi nina uhakika mtaweza kweli kweli, sina wasiwasi na ninyi, kwa sababu uwezo mnao. Hata kwenye ofisi ya waziri mkuu kwa Jenista, kwenye mambo ya sera kule bungeni ulifanya vizuri, lakini pale kwenye mambo ya kazi hayakuwa vizuri. Wapo watu wanapata vibali vya kazi wakati kuna Watanzania wenye qualification hizo hizo. Hakuna nchi yoyote ambayo hailindi ajira za watu wake. Kule hapakukaa vizuri. Vijana tunataka washughulikiwe kikamilifu, wajisikie wako kwenye taifa lao. Tumempeleka huyo kijana, tutaona kama kweli ataibua hiyo nafasi za vijana. Na tumempeleka bado hata hajaoa, na vijana wengi hawajaoa. Kwa hiyo tunataka tuyaone haya. Tumempeleka Mama Umi, huyu amekuwa mwenyekiti wa chama cha walemavu Tanzania, ni kijana mdogo, ameshiriki maeneo mbalimbali. Tukasema lazima tumpeleke, kwanza ni kijana, lakini amekuwa mwenyekiti wa walemavu, awe msemaji wa walemavu Tanzania katika wizara hiyo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kaa tu mama. Kwa hiyo najaribu tu kuwaeleza kila mmoja, mimi nimemwangalia Silinde, nimekuangalia kila mmoja, Ndulane, sijui nani, mpaka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndio ukweli. Sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia document zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu, na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu. Yupo mbunge wa mahali fulani. Uzuri kuwa mbunge ni lazima ujue kusoma na kuandika, lakini ni miongoni mwa mbunge tuliyemchukuza kwa kuwa na vyeti hewa. Yuko mmoja ana vyeti hewa, tulimchukuza kwenye vyeti hewa 20. Akafambo fambo, akaenda mahali akafanya nini, lakini ni mbunge, sio miongoni mwa waziri na manaibu waziri, tungemjua. Lakini kwa sababu anajua kusoma na kuandika, ubunge anaendelea nao kwa sababu ndio qualification. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya kuchomekewa ni mengi. Kwa hiyo tusingekuwa uangalifu katika kuchunga na kuchagua, ingetupa shida. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawaomba wachaguliwa wote, mawaziri na manaibu waziri, ninawapongeza sana. Mkasimamie watu walio chini yenu. Msiwe na huruma sana kwa watendaji ambao watakuwa wanakula rushwa, wanaokwamisha shughuli zenu. Tunataka watu wakaone matokeo.
Wametupa 84%, wametupa asilimia wengine mmepitishwa 28 bila kupingwa. Tunataka haya matokeo yakawe reflected kwa vitendo vyetu vya kuwatumikia wananchi. Na ndio maana nasema wote ninawajua kila mmoja. Wewe Festo wa Ng'ombe, ninafahamu kwamba ni medical doctor. Nafahamu yani kila mmoja, everybody. Hata wewe ndugu yangu uliyetoka Zanzibar, nafahamu una masters na ulikuwa unafanya chuo kikuu. Ndio maana kila saa unazungumza mapinduzi, mapinduzi. Yamekaa vizuri kwa sababu umeyaiva. Mapinduzi matukufu yako kwenye damu. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, kafanyeni kazi. Kila mmoja, hata Ndejembi tunajua hata kwenye kura una 97%. Tofauti na Mkuchika na 55% waliompigia kura kwake huko. Yaani kila mahali. Tunajua wewe wa Ngorongoro wamejitokeza wengi kwenda kupiga kura, una asilimia nyingi. Ore Nasha. Na ndio maana tukajua umechukua masters ya sheria, tukupeleke pale Wizara ya Mambo ya Nje. Wakajifunze vizuri, hata wale wengine ambao hawazijui international laws uwafundishe ili nchi yetu ikawe salama. Kwa hiyo kila mmoja tunajua. Mdogo wake Pinda Mizengo tukaamua tumpeleke Wizara ya Katiba na Sheria, kwa sababu tungempeleka Wizara ya Nje alikokuwa anafanya kazi, inawezekana mchezo ungekuwa huo huo. Amechukua international relations. Sasa ningeweza nikazungumza wote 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 wote, hata wewe Byabato una miaka 35, una masters ya sheria na ulikuwa unasaidia mkoa katika kutoa ushauri wa kisheria. Kwa hiyo chukua yoyote, kila mmoja. Kwa hiyo ninyi wote mna qualification zinazotosha, kachapeni kazi na Mungu akawasimamie sana.
BMG PamojaDaima.